Azam ana michezo miwili mbele ya Simba, si ndivyo?
Mm.
Kuna watu wanaamini kwamba Mwalimu Yusuf Dabo na Azam yake kwa performance ya Simba inawezekana Simba msimu ujao akatizama CAF Champions League kwenye TV.
Yeah, atatazama usiku wa wakubwa kwenye television kwa sababu tunapoiongelea Azam kwamba ina michezo 22, 8 ndo ambayo amesalia na akiwa na pointi zake 50.
8.
Simba akiwa na michezo 20, tofauti ya michezo miwili akiwa na pointi 46.
Na mchezo unaofuata ni wa dabi.
Tofauti yao ni pointi 4. Na ukiangalia Azam ni kwamba Azam ameruhusu kufungwa michezo miwili na Simba naye pia amefungwa michezo miwili. Azam ametoa sare michezo mitano, Simba ametoa sare michezo minne. Kinachotofautisha ni mchezo mmoja tu wa sare. Kama Simba akiongeza tena sare nyingine ina maana moja kwa moja hawezi akamfikia Azam. Hawezi akamfikia Azam kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza Azam ana idadi kubwa ya magoli ya kufunga. Ukiangalia kwenye zile takwimu ni kwamba Azam msimu huu amefunga magoli 49, akiwa anaongozwa na Yanga. Yanga ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, magoli 52, wakati yeye Simba amefunga magoli 40. Kwa hiyo kwenye hata tofauti ya magoli ni kwamba Simba amezidiwa magoli 9 na Azam. Lakini pia kwenye magoli ya kufungwa Azam ameruhusu magoli 16 tu na Simba akiwa ameruhusu magoli 19. Yaani Simba ukichukua Coastal Union na Simba kwenye safu ya ulinzi, timu bora ni Coastal Union kwa sababu Coastal Union imeruhusu na yenyewe magoli 16 tu, wakati Yanga ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache, magoli 11. Kwa hiyo moja kwa moja tukiweka kwa uzania huo, unaona Simba ana wakati mgumu sana. Kwanza Juma hiyo tarehe 20 ana mchezo na Yanga, lakini pia bado hajarudiana na Azam.
Tarehe 20 Jumamosi, yeah. Bado ana mchezo na Azam pia.
Lakini pia kuna timu nyingine ambazo zinaonyesha ubabe kwenye ligi hajacheza nazo. Kwa hiyo bado mechi ni ngumu ambazo Simba anazo.
Tofauti na Azam.
Hatuwezi tukaweka kwamba Azam ana garantia moja kwa moja kwamba hiyo michezo yake na yeye atashinda. Ipo michezo ambayo ni migumu na Azam atakabiliana nayo, lakini kwa Simba namna anavyocheza sasa, kule kupoteza confidence, labda huenda wasipoirejesha kwenye dabi hiyo confidence hawataenda kuipata tena, kwa sababu pale ndio itaenda kuwaharibu kabisa kama wakifungwa. Tuliona mchezo wa kwanza walivyofungwa goli 5, namna ambavyo walienda kupoteza michezo mingine.
Na.
Walitoa sare na Namungo, wakatoa sare tena na hawa OKMC.
Sawa.